He, he. Hii ni Siaya. Siaya. Nyinyi mumejitokeza namna hiyo. Haki ya Mungu nimetolea nyinyi kofia. Watu ya Siaya hamjambo? Jothurwa utie. Jothurwa umo. Mimi ndio Riggy G mwenyewe, ile mtu kutoka Mlima Kenya. Nimefika hapa Siaya tuonane macho kwa macho, na tumefika hapa na kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu siasa ya Kenya sasa tumemaliza, tumepanga vizuri. Sasa ni wakati wa maendeleo. Huyu mzee baba sasa sisi tunamuunga mkono aende pale Addis Ababa. Si mnajua huyu baba tuko na historia mrefu. Sisi watu ya mlima hapo mbeleni tulikuwa na shida na yeye. Uhuru Kenyatta akatuambia ni mtu mzuri, tukasema hapana. Huyu rais wetu akaangalia, na kwa sababu tunamwamini akasema Raila ako sawa, na sisi tukasema baba ako sawa, tuendelee mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kwa hivyo sisi tuko hapa na rais kuunganisha Kenya na kusema ya kwamba Kenya ni moja. Watu ya Siaya, they are part of Kenya, wapate maendeleo. Na sisi huyu Opiyo Wandayi waziri wenu, mumefurahi? Mimi nimemwambia Opiyo Wandayi, ndugu yangu, charity begins at home. Kama unasaidia watu ya Kenya kuunganisha stima, anza hapa nyumbani kwa watu ya Siaya, hata hao wapate stima. Tumekubaliana watu ya Siaya? Tumekubaliana. Huyu mheshimiwa wenu wa Tadi ni rafiki yangu, na mlifanya mzuri kumchagua, ni mtu ya bidii, lakini tulikuwa hatuelewani, lakini shida yetu ilikuwa ni kidogo tu. Mimi nilikuwa nataka William Ruto akuwe president na yeye alikuwa anataka baba akuwe president. Sasa bila tumekubaliana, Rais Ruto aendelee, baba aendelee, shida imekwisha, zote ni marafiki. Tumekubaliana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Leader Oburu Odinga, Senator wa Siaya, atusalimie.
Jothurwa untie, jothurwa umor, jothurwa urwako president marwa, urwako President William Ruto. Erokamano, erokamano uru jo Siaya ya Kaneya. Amor, amor moloyo kaneno ka uchopo kaeri rwako rais. Kendo gima daher.